Through CHP, through rescue, huko kwingine kwenye nimeenda training. Mi sahii siwezi kosa ati chakula ya kukula jioni, Mr. Kifagio, because someone will always call me anataka my services one way or the other, and I make money that way. You don't have to uchoke sana, tumia tu akili, invest in kuvolunteer kwanza. Mi niliona Mr. Kibaki akiniambia hivyo when I was joining the community, na nilikuwa naona kama ananichukia. Ile time alikuwa ananiambia hapana, volunteer, ananipeleka mahali nashinda the whole day, nashindwa, why is he taking me through all this? I'm supposed to be paid. But I didn't know kuna kitu alikuwa ameona inside me. He wanted to invest in that kwanza nipate the knowledge and the information, it will pay me sahi. I told them, twende hiyo training, wewe pata hiyo basic knowledge, kuja ground. It's good that you get familiar with our vision and our mission and our principles. We have rebranded, right? We have new t-shirts, cup.
Completely. Exactly.
Apart from sisi kuona hii kama it's a gig that we get when we go, unashikilia mtu, then you get paid. What hii kazi pia imenipea a lot of respect kwa community. I don't know if it has happened to you, because people respect you because they know, ah, Salma wa rescue team, she can do this, she can do that.
Yes, ma'am. Ma'am.
So that's why I always say it's a brand. We have to take care of our brand. Everywhere we go, we take care of our brand.
And ma'am, if I may interrupt you just a little bit.
Yeah.
We just had a retraining, and I believe we put it online, as most of you saw.
Yeah. Yeah.
As first aiders, do you know what these days I walk around with, except for condoms? Yeah. Come on. I'm a guy. It's not for me.
It's okay.
Gloves. Because of any emergency we may have, we need to have Madam Mercy, alitufundisha.
Yeah. Oh, yeah. Yeah.
For first aiders, we should be ready at any time.
Yes.
Do you know what people recognize me as? Any bar I enter, I don't even have to wear a label. First aider. But it's a good respect that people know if I'm around, usaidizi iko. But also at the same time, these people are depending on us. There's somebody who come to you as simple as a headache. Wataki kuenda kununua mara moja. Do I have Panadol? My friend, Mr. Kibaki, I believe I do.
You're a true first aider.
So you're rapid.
Mm-hmm.
By the way, Jonte.
Ah.
Do you have a condom?
Ah.
You, Mr. Magiri there.
Ah, Mogiri, yes.
I have
I don't have a ladies condom, but I will sure have one later.
That is
Is it
I have gloves.
so rapid.
I have gloves.
Jonte.
I have gloves.
By the way, umenikumbusha nini?
Yes. I walk with gloves.
Kuna place umenikumbusha.
An emergency?
Hey,
Hey.
Kuna place umenikumbusha.
hey, I'm always ready for any adventure.
What is an emergency?
Salma.
Yeah.
Is it an emergency?
Salma, kuna mahali Jonte amenikumbusha.
Hebu tusikie Sir James.
I also have a condom.
This kind of work that we do, first of all, kuna challenge ya pesa. Unapata like sisi kama mayouth tumejituma, tuna like we are the first, tunakuwaga the first people who respond to emergency, especially kwa incidences that are not planned to happen. And when you are going there, unapata maybe hamna the protective gears zenye mnafaa kuwa nazo. Let's say kama ni wakati wa moto, unajua lazima mkuwe na protective boots, heavy, hizo aprons zenye zinakuwaga heavy. Na upande mwingine ni maneno tu like kupata sponsors wenye wana sponsor what you are doing. Like tunakuwaga na program kama sahii watoto wamefunga shule, tunakuwaga na mentorship ya watoto. Unapata ndio muongeleshea watoto maneno ya life skills na maneno ya first aid, basic skills. Hamwezi ita watoto mahali over 3 hours muwaongeleshe without kuwapatia hata kama ni ka snack. So those are some of the challenges.
Ehe.
Sometimes we have to go back to our pockets.
Ehe.
Unapata hiyo ni kitu moja huwa inatufinya sana. Although also another thing ni tukiwa katika ile harakati ya kukua hapo kwa hizo ma incidences as they happen, unapata ndio tufike hapo, means of transport.
Mhm.
Naona at least we can say we are thankful because sahii tuko na a few contacts za emergency ambulance, huwa tuna link nao so that wakuje hapo kwa site.
Mhm. Mhm. Mhm.
But sisi ndio tufike hapo, unapata ndio tufike hapo, especially if it's at night, una struggle because kuna zile hatari zenye ziko huko nje.
Mhm.
So kama we hujui mtu mmoja ama wawili wa nduthi wenye watawapeleka hapo, that's also another challenge. Yes.
Yes. Kwa hivyo unataka kusema in case kungipatikana mtu anataka kumuunga mkono, mtu anataka kusaidiana na nyinyi, ako ready, akiwa ready kumsaidia, anaweza mpata aje?
Okay.
Kama kuna mtu kama huyo, first of all ni tunaweza appreciate sana. Actually, we have been looking for such people who can support us in the works that we do, na anaweza tupata kwa hii namba yenye tu iko hapa, this one here. Inakuanga active throughout ya 0714 297 237, inakuanga active throughout. Yes.
Na nyinyi vile mko timu sasa hivyo, mmeweza kununua ambulance, vile mko timu hivyo, mko na pikipiki zile mnakuanga mweka ready in case kukitokelezea kitu, mkiitwa muende muweze kuenda kwa haraka?
Okay, saa hii hatujapata hiyo uwezo ya kuweza kununua hiyo ambulance, but venye tu nimesema tunakuwaga tumejipanga na wasee kadhaa wa nduthi. At least ukimpigia unajua atakukujia hadi akupeleke hapo penye hiyo scene imehappen.
Hiyo mkasa iko. Okay. Na sasa wewe naona ni wewe umesema ni wewe kiongozi. Kama si wewe mkubwa ni karibu na mkubwa, si ndio? Unaweza ambia watu wa Kiambu na wale watu huwa mnasaidia na wale watu huwa pia wanahitaji usaidizi wenyu, unaweza waambia watarajie nini 2025?
Okay, naweza first of all ni kuwashukuru sana kwa sababu Kiambu, especially in Uthiru, watu wametusupport sana, wametupea opportunities kwa makazi. At least naweza sema waendelee tu kutuunga mkono na 2025 we are aiming for big. As you can see, tumetoka from Uthiru Rescue Team to Uthiru Rapid Rescue Team. Rapid ni kumaanisha we are very fast. Tunaweza sema that we are expecting to do more in terms of even empowering our youths, in terms of job opportunities, if we are given more opportunities also, and also in terms of pia tunataka kutoa hii jina kabisa ya Uthiru isitu limit hata tukuange tunaenda place kama Nyandarua, Thika, Kinangop, places kama hizo.
Ehe, pole pole. Ehe. Na kwa vile nyinyi ni timu na unajua penye ni timu mnahitaji pia kukua mnasauliana, mnakuanga na nafasi ya kutembelea wale wengine matimu kama wanafanya kazi the same na nyinyi, ndio muambiane hapa mashale zinakuanga hivi, hizi tulisiepa hivi, ama kubadilishana, yani nini mawazo, mnakuanga na hiyo time ama ni hivyo hivyo tu, nyinyi mnaenda kama nyinyi, hakuna kuingiliwa na wengine, hakuna kujulia wengine hali?
Hapana, luckily tunaweza sema we are very open and we are very accommodative. Kwa sababu like last week we have had a very good relationship with St. John's Ambulance. Hata huwa tunawaita sometimes wanakuja, tunafanya kitu inaitwa partnership na wanatufanya ile refresher training pamoja, tunawaambia the challenges that we huwa tunapitia, nao pia wanatu empower. Pia tumekuwa na wasee wanajiita Red Cross pia kwa ground, ile tu tunabadilishana mawazo. Pia tukienda saa zenye tunasaidia familia kutoa mwili kwenye imelazwa kwa morgue, that is, tukipatana na first aiders wale wengine, we do have some time to have a few words, exchange our challenges. Pia tuna advisiana what to do, what not to do, what is the missing gap. Yes.
Asante sana Salma. Na hapa tuko na mtangazaji wetu, na hata yeye nimeona amekaribia sana, anataka kujua mawili matatu, sababu unajua kiongozi akiwa pahali hakosangi la kusema. Nena naye usikie, na yeye anataka kujua kipi kutokana na wewe, hatoki hapa kama na yeye amesauliwa pia.
Okay.
Ningependa kabisa kwanza kukusalimia na nikusema asanti sana kuona kwa hii kazi nzuri yenye mnaendelea kufanya. Kindly maybe uniambie your networking, how do you get genuine people? How do you know? Unajua there are a lot of jokers out here. Unajua msee anataka kuja, anataka kujoin. How do you differentiate on a genuine case? Ama kuna watu wenye wamekuwa wakikam na hawako na nyinyi saa hii, si ndio?
Yes.
Maybe tell us more about them. Hiyo challenge.
Okay.
Yeah.
Asanti sana. First of all, naweza sema hapo inakuanga ni challenge because as you can see, like an eighth of this work ni kuvolunteer. Hakunanga ati some salary yenye unalipwa. So yes, venye umesema watu ni wengi. Actually, rescue team iko na watu 50 youths kwenda juu. But huwa tunaifanya ikue it's an open space. When you get another opportunity, you are free to unaenda una explore huko nje, but bado hauachi kukuwa member wa rescue team. So apart from hiyo yenye umeuliza how to know the genuine members, Ni hiyo tu kufanya vetting. Like kuna kuanga na registration fee na kuna kuanga na subscription fee monthly.